2019 Tanasha Donna rasmi kabisa alibadili dini kutoka kwenye dini ya Kikristo na kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Tanasha Donna alishawahi kufanyiwa interview na akasema kwamba yeye pamoja na wazazi wake wamekuwa katika malezi ya Kikristo, hivyo ilimuia ngumu sana kutoka kwenye Ukristo na kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Na kati ya ndugu wa Diamond Platnumz ambaye aliplay part kubwa kabisa katika kuhakikisha Tanasha anashaurika vizuri na anahamia kwenye dini ya Kiislamu alikuwa ni kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo. Sasa sababu kubwa kabisa ambayo ilimpelekea Tanasha Donna kuhamia kwenye dini ya Kiislamu ilikuwa ni matarajio makubwa ambayo alipewa na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz kipindi kile alituahidi hata sisi wa Tanzania, alisema kwamba ule ulikuwa ni muda mwafaka kabisa wa yeye kufunga ndoa, na kwa sababu alishapata mwanamke mwenye kila sifa, mwanamke ambaye alimuhitaji siku zote, alikuwa anamtafuta siku zote na hatimaye akampata, alikuwa ni Tanasha Donna na kila sifa, ni mstaarabu, hana makuu na vitu kama hivyo. Hivyo Diamond Platnumz akamuahidi kwamba Tanasha angefunga naye ndoa mwezi wa pili mwaka 2019 tarehe 14. Lakini kwa bahati mbaya sana Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz hawakufikia hiyo siku ya ndoa, na Tanasha Donna akaondoka Tanzania, wakaachana kabisa na Diamond Platnumz. Hivyo dini ilikuwa tayari imeshabadilishwa. Tanasha alikuwa ameshatoka kwenye Ukristo na kuhamia kwenye Uislamu, na jina lake alikuwa anafahamika kwa jina la Bi Aisha. Hilo ndio jina ambalo Tanasha alipewa pale tu ambapo alihamia kwenye dini ya Kiislamu. Sasa kuna vitu ambavyo vimeibuka mpaka leo, watu wanasema inakuwaje Tanasha unafanya hivi wakati wewe ni Muislamu? Hadi leo hii Tanasha Donna ni Muislamu, na kuna posti mbalimbali ambazo anaendelea kuposti zikionyesha kabisa kwamba yeye bado ni Muislamu. Ni pia mtoto wa Diamond Platnumz analelewa katika malezi ya Kiislamu. Sasa jana kuna picha mbili tatu ambazo Tanasha ameweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na hizi picha zinaonyesha amevaa mavazi ya ndani, amevaa chupi na hapa juu amevaa ile bra. Sasa watu wanasema ni nini hichi ambacho Tanasha Donna anakifanya, kwa sababu yeye ameslim na mpaka sasa hivi yupo katika dini ya Kiislamu, lakini mavazi ambayo anavaa watu wanasema kwamba hayaendani wala hayaruhusiwi kwenye dini ya Kiislamu. Hivyo anakuwa kama anaishushia heshima dini ya Kiislamu, lakini pia ni jambo la aibu sana kwa Muislamu kufanya vile vitu ambavyo Tanasha anavifanya. Pale chini kuna comment ambayo inasema, Tanasha Donna, wewe ulibadili dini na inakuwaje leo hii unavaa mavazi ambayo hayapendezi na yanaleta aibu kwenye dini ya Kiislamu? Itazame hiyo picha, na nimeiziba baadhi ya maeneo ili tu isiweze kuleta picha mbaya, kwa sababu ni picha ambayo kikweli sio picha nzuri, hauwezi ukaitazama hadharani. Lakini Tanasha akaiposti hivyo hivyo hii picha kupitia Instagram, na ndiyo ambayo imeleta mjadala huu. Watu wanasema wewe ulibadili dini na ulikuwa tayari kabisa kubadili dini, na inakuwaje leo hii unavaa mavazi kama haya? Mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa mavazi kama haya, na mtoto wa Kiislamu pia haruhusiwi kuonesha maungo ya mwili wake. Watu wanasema hili jambo sio zuri kabisa kwa dini ya Kiislamu. Hivyo kuna comments mbalimbali pale, lakini Tanasha Donna amepretend kama hajaziona na hajajibu lolote kuhusiana na issue hii ambayo Waislamu pale walikuwa ni wengi wamemvamia kwa maneno hayo. Wanasema kwamba aifute ile picha na haiendani kabisa na maadili yake. Na pia Tanasha sasa hivi ni mama wa mtoto. Huyu mtoto anaitwa Nasib, na Nasib anazidi kukua. Nasib ni mtoto wa kiume. Kutazama picha kama zile za mama yake na kuwa sio nzuri pia kiheshima na maadili mazuri ya malezi ya mtoto. Hivyo watu wanamuomba sana Tanasha Donna afanye juu chini kuweza kujibadilisha, kubadili mienendo yake, na kama itashindikana basi aweze kufuta ile picha kwa sababu haileti picha nzuri. Watu wengi wanamtazama, na of course kama unakumbuka vizuri mwaka jana kwenye kipindi cha mfungo Tanasha pia alihusika vizuri kabisa katika kipindi cha mfungo. Hivyo wanamshauri kwamba sio vema kufanya jambo hili kama binti wa Kiislamu. Asante sana, naomba hapo chini uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna kutuvalia mavazi kama haya. Na unajua vizuri kabisa sasa hivi jina lake sio Tanasha tena, ni Bi Aisha. Unahisi anakosea au unahisi kuna vitu vidogo vidogo tu itabidi ajirekebishe na nini ili mambo yaweze kuwa sawa?
na aweze kuwafurahisha ndugu zetu Waislamu. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.